Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Jiwe hili la ufunguzi wa skuli ya sekondari.
Asante sana Mheshimiwa Rais.
Tumeweka shilingi 68 bilioni katika sekta ya elimu. Ahadi yangu ni kwamba mwaka 2020-2023 tunaoanza mpaka kufikia sherehe za mapinduzi za mwakani, upande wetu kama serikali tutajitahidi kuweka si chini ya shilingi bilioni 100 kwenye elimu. Tupate madarasa yanayotakiwa, tuondoe mikondo kwa maana shifti za kufundisha, tuhakikishe kwamba wanafunzi hawazidi 45 katika madarasa. Skuli ziwe za ghorofa, hata zile za msingi sasa tuende kwenye ghorofa. Ndugu zangu, la tatu ni swala la walimu. Tumeanza sasa kuanza ajira, tutaendeleza ajira kuhakikisha tunapata walimu wa kutosha, lakini mafunzo ya walimu wakiwa kazini tutawekea msisitizo, na kubwa zaidi maslahi ya walimu tutayatazama tena. Tumeshaanza kuyatazama, lakini tutaendelea kuyatazama. Tunataka tubadilishe kabisa kiwango cha ufaulu katika nchi yetu. Hakuna kitu muhimu kuliko elimu. Mtu atakwambia sisi kama serikali tuna vipaumbele vingi, lakini kubwa kuliko yote katika vipaumbele vyetu ni swala la elimu. Muhimu sana, tutalifanyia kazi ya kutosha.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.